Kule kuna hamsa hamsa, kuna hatwa hatwa. Kwa hiyo jana nimejaribu kufurahi kwamba ndugu zangu wamenifurahisha. Unajua mimi asili yangu ni Mwarabu. Sawa, ni kitu ambacho watu wengi hawakifahamu. Na leo na rasmi nawatambulisha kwamba mimi ni asili yangu ni Mwarabu na ni Mwarabu kutoka pale nchini Morocco. Sawa? Na baba yangu, babu yangu amezaliwa kule nchini pale Morocco, tena ndani ya jiji la Falabat. Somo nzuri eh? Kwa hiyo mama yangu naye pia mama yangu baba yake naye pia kazaliwa Morocco nchini pale Falabat. Kwa hiyo mimi kiuhalisia kabisa, lakini bado na mpenzi wangu sasa hivi ambaye naishi naye sasa hivi, mpenzi wangu naye pia ni Mwarabu. Kwa hiyo mimi nature yangu mimi ni Mwarabu. Yani hii rangi basi, yani basi rangi la basi, yani siipende, lakini tafanyaje? Basi tu. Lakini moyo wangu na ukoo wangu wote ni Waarabu.
Kwa hiyo tuone calculator zikiwa zinatembea kwa majirani.
Asio tuone. Sio tuone zile kalkuleta zimeshaanza. Kwanza nimpe pole ndugu yangu Godi Yanga. Godi Yanga jana nimemuona analia, yani analia mpaka makamasi anamtoka. Yani nikasema kwamba Godi Yanga kimemkuta nini? Lakini nimpe pole kwa msiba mzito ambao umemkuta jana. Sisi Waarabu hatunaga msamaha katika ardhi ya uwanja wetu au ardhi ya nyumbani. Kwa hiyo tuliwashenyeta kigoli kimoja, lakini kwa shida, lakini tayari tushashenyeta. Unajua kuna ile kuna anasema kwamba bwana naona amenani, lakini kwa shida, lakini ndio tayari kuna niu. Kwa hiyo hali sio mzuri kwa Yanga Africa. Hali yao sio mzuri. Sasa hivi wanaanza kutembea na mfumo wa kalkuleta. Alikama shanunua kalkuleta tayari. Su kwamba akina nani hawa Captain Kizinga nimewaona, pia akina Nasoro Yanga nimewaona, akina Mwalimu Yanga wote, akina Uchebe wameshanunua kalkuleta tayari. Washaanza kupiga mahesabu yale kwamba nani sisi mechi yetu tuko pale Amani tunamfunga, tukishamfunga lakini sisi tunatakiwa tumfunge goli ngapi? Goli 4. Alafu kule yule kule yule yule kule yule yule kule yule yule kule yule Farabat yule aliyotufunga naye pia afungwe na nani na Al Hilal nani kama Al Ahly. Alafu akishamfunga tu sisi tunafunga goli 4 ndio tunavuka. Hizo hesabu zimeshaanza kupigwa. Na ukiona timu yote wanaanza kupiga mahesabu hiyo tayari wameshafeli. Wameshafeli tayari.
Lakini wana nafasi kubwa ya kupenya
Na hiyo nafasi ipi?
ya kumfunga JS Kabylie.
Kumfunga JS Kabylie sio shida. Kabylie anaweza kumfunga goli moja. Sawa. Alafu kule Farabat akafunga goli 3.
Sio Al Ahly anaweza kuondoka na ushindi kule.
National Ahly anashinda. Sio shida. Yeye anashinda, lakini akishamfunga bado Farabat ana point 9, lakini bado tukiona katika hesabu za magoli Farabat ana magoli mengi.
Lakini wanaangalia yule ambaye alitoka na ushindi ugenini.
Ugenini. Sasa kati ya National, kati ya Farabat na Yanga, hao wote wamefungana. Yanga alishinda goli moja hapa nyumbani. Sawa.
Lakini advantage kubwa anampatia Young Africans kwa sababu yeye tukio la kwanza yeye ndiye aliweza kuondoka na ushindi.
Na tukio la pili ameondoka na sare.
La pili ninavyofuatia ni takwimu za kafu, lakini zinavyosema kama ukianza kuondoka na ushindi kwako ndio inakubeba hiyo.
Katika hizo takwimu labda wanatafuta chaka la kujifichia. Na mimi niseme tu hizo takwimu hazipo. Sawa. Na naomba kabisa kafu waendelee kupiga takwimu zao na Yanga waendelee kupiga takwimu zao ili mradi tukutane. Ni kesho kutwa sio mbali. Yaani unajua shida tusiandikie mate wakati wino upo. Sawa. Yaani ni kesho kutwa. Mwanamke mzuri hapaswi kujinadi. Mwanamke mzuri hajisemei kwa mimi ni mzuri. Mwanamke mzuri yani hata kupiga yani hata kama hajapaka wanja. Sawa, ni mzuri anajiuza au kizuri kinajiuza chenyewe.
Au kalkuleta za kafu zimekosea,
Mimi hainihusu. Mimi ninachoshuhudia tu kwamba tayari ndugu zangu waliosema kwamba mimi nimetia aibu Tanzania, nimetia aibu taifa Tanzania, na wao wanavuka, labda waende wakavuke kivuko cha nani hapa, kivuko cha feri,
au ndio ile kapumbu kati ya ndoa.
na wanaenda kuvuka hapa feri kwenda Kigamboni.
Na kama wakisonga mbele nani malaika wa Simba.
Shehe, Hawa wasonge mbele. Yanga Africa wasonge mbele, wavuke. Yaani Yanga Africa akiingia robo finali, mimi nikiwa malaika wa Simba aka ni Mwarabu kutoka nchini Morocco, mimi naweka ahadi yangu. Niweke.
Ahadi gani weka?
Naweka ahadi yangu. Yaani kwamba Yanga akitoboa, kutoboa sio pua avae nani kipini, hapana, akitoboa kuvuka kwenda robo finali, mimi malaika wa Simba naweka ahadi yangu, na ahadi naomba itekelezwe, isipuuzwe.
Gani?
Ahadi naweka mimi. Na hii naomba hadi kamwe asikae mbali katika ahadi hii. Sawa. Naomba mashabiki wa Yanga popote walipo wanikamate, na baada ya kunikamata, naomba tusikilizane, tusikilize vizuri sana. Baada ya kunikamata, alafu wanivue nguo zote, nibaki uchi wa mnyama, alafu wachukue chupi ya bikini wanivishe.
Usije ukaomba ukalialia kama safari iliyopita.
Siwezi kulia, siwezi kulia kwa sababu ninachokisema kipo sahihi. Waniveshe chupi ya bikini alafu wanipeke pale Jangwani pale, pale Jangwani pale. Sawa, wanikabidhi ufagio na ufagio, alafu wanikabidhi dekio. Nipige deki huku nimeinama huku na chupi ya bikini.
Vipi hesabu zenu sasa?
Eh?
Hesabu zenu.
Hesabu za Simba? Sisi hatuna mahesabu.
Mshajichokea.
Sisi hatuna mahesabu. Hesabu ya Simba kamuulize Mangungu. Ila sisi Simba tuna mahesabu. Wenye mahesabu ni ya nyuma mwiko. Hao ndio mahesabu hao. Ila sisi Simba hatuna mahesabu. Hesabu ya Simba usinioji sana kwa msha wa Simba. Nenda kamuulize Mangungu hesabu ya Simba ikoje.
Kwa hiyo hiyo ni Young Africans wakiwa wanasonga hatua ya robo finali barani Afrika.
Da Yanga Africa wakisonga mbele kwenda hatua robo finali. Ni kesho kutwa tunaiona Yanga. Sawa. Wapige kakuleta, wazipige kakuleta we. Wazipige we, ila niwahakikishie hawatoboi, hawavuki, watavuka pale Posta kwenda Kigamboni, lakini sio kuvuka kwenda hatua robo finali. Mimi ahadi yangu niliyosema kwamba waniveshe chupi ya bikini alafu wanipe dekio pale pale nani pale Jangwani, nipige deki nikiwa nimeinama huku nimevaa chupi ya bikini.
Inaweza kutokea kama ya Belouizdad hapa Amani.
Mwandishi, shida mwandishi, wewe inavyokuwa kwamba una unyevunyevu na Yanga Africa. Na ndio maana kwamba unapenda sana kushindikiza, unashindikiza sana. Ila mimi Mwarabu. Na hawa ndugu zangu wanakuja hapa ni Waarabu. Sitaweza kuwa support ndugu zangu.
Kwa hiyo Zanzibar utaenda?
So nitaenda, ninawaambia kwamba hapa nipo tayari, naomba kabisa support kwa wadau wangu. Wani support mimi niende zangu kwa support ndugu zangu pale Waarabu. Waswahili walisema mwenye asili aachi asili, akiacha asili ana akili. Mimi ni asili yangu ni Mwarabu. Nisipo support Waarabu wenzangu hawa SK Bilioni na wakifika hapa nitaonekana mimi ni msaliti mkubwa sana, napaswa ninyongwe.
Kanuni za Waarabu.
Yani kanuni za sisi Waarabu. Yani usipo wa support wa ndugu zako Waarabu, wewe nchi yote uliopo kama hujawasupport ukiwasaliti, hukumu yake ni kunyongwa. Na mimi siko tayari kunyongwa kwa sababu ya uzembe wa hao ndugu zangu nyuma mwiko. Sawa? Mimi siko tayari kunyongwa, niko tayari kwenda kwa support ndugu zangu SKB kwa ajili ya tuweze kusonga mbele. Afu Yanga Africa abaki nyumbani, apike mboga, apike ugali watu wale.
Au unasubiria kuja kuwasha taa za KMC Complex?
Nachoka mie, nachoka mie, nachoka mie, nachoka. Afu maandishi kidogo kaka midogo kama una dimbili wewe. Maana kidogo una asili ya uelevu uelevu haraka haraka sana. Maana unapenda kunichombeza chombeza katika engo ambazo zenyewe muhimu zenyewe. Sawa. Kwa kifupi tu kwamba Yanga Africa ajipange kwa msimu mwingine. Huu msimu tayari kwake ushakuwa mbaya. Aliyekuwa kwanza kupoteza msimu ni Mangungu. Mangungu kapoteza msimu. Mangungu. Sawa, sio Simba, Mangungu. Mangungu.